Hii kiti inafanya nini hapa sasa? Hii kiti mlitoa huko ukaleta hapa. Wapi slippers? Saidie slippers. Babe.
Babe gani?
Si nisaidie slippers nivae.
Slippers, enda ita Mary kutolea slippers.
Kwani uko na maneno?
Mimi habana jua. Ita Mary akutolea slippers.
Acha nijitafutie. Hata bafu huwezi funga. Hii sasa hii maneno unakaa.
Tuite Ita Mary akufungie bafu.
Upange nyumba vizuri.
Simple and clear. Ita Mary akufungie bafu.
Sasa Mary amekujia wapi? Kwa bafu.
Sijui. Si kwa hii jumba ni Mary ndo naongea. Ita Mary akufungie malango.
Hapa ndani si ni kwetu na wewe. Hapa ndani ni kwetu na wewe.
Ai, mimi hapana tena mimi hapana nataka maneno mingi.
Ah.
Nyamazia mimi, enda ita Mary.
Hii mimi hata nimechoka. Mimi nataka kulala tu. Mimi hata sitaki maneno mingi. Kama uko na kelele
Si kitanda ndio hii. Kwani mimi nimebeba kitanda?
Si sasa lazima uingie ndio mimi nilale. Ingia ndio mimi nilale. Sasa
Na kama mimi hapana nataka kuingia, by the way mimi hata mimi leo nalala na mtoto.
kuanzia siku gani hiyo maneno ikaanza?
Hapana
Hapa hapana, huwezi lala hapa. Hii kitanda ni ya mtoto mdogo, hata huna mtoto mdogo saa hii.
Ai.
Twende tulale huko.
Sawa, leo mimi amehamia hapa, mimi alali na wewe leo. Ita Mary alale na yeye.
Eh, shida iko. Si Mary amelala huko kwake, huko kwa guest room. Shida iko wapi? Hebu twende tulale huko. Twende tulale huko.
Mimi nakumwambia mimi siendi. Enda hiyo msijana anasema mimi siwezi vuta yeye kazi, kila kitu ni Mary, kila kitu. Enda lala na Mary leo.
Sasa shida imetokea Mary tu peke yake.
Mimi sijui. Tena enda lala bana sumbua mimi. Si Mary anasema babake babake, kila kitu ni babake kwa hii jumba, si ndio?
Eh, si mimi sasa kama ni mimi ndo namlipa, mimi ndo namfanyia mambo mazuri. Wewe ukikaa hapa na Mary kelele kila siku. Eh, hakuna siku wewe hata mtai kaa vizuri kama wanawake wazuri. wazuri hapa.
Kwa hivyo wewe bana aweza andikia mimi mwanamke mwingine, lazima Mary anakalia mimi ndani ya hii jumba, si ndio?
Oh, so shida ni Mary ama shida ni mtu anafanya kazi hapa?
Kwa sababu Mary anasema yeye hawezi acha kazi. Ati iko baba yake ndo unalipa mimi, wewe hapana lipa mimi. Sasa kwa hii jumba-
Na si ni mimi namlipa, ni mimi namlipa. Wewe ushaimlipa? The answer is no. Ushaimlipa? Hebu jibu, ushaimlipa?
Kwa sababu sasa mimi hapana iko kazi, mimi anakaa kwa hiyo nyumba, kazi ni kuzalisha mimi watoto kumi na tisa.
Okay, so shida ni Mary halipa, sio unamlipa, so hutalala kwa kitanda yenye mimi nalala, si ndio?
Mimi silali huko.
Twende kwa kitanda hii hata itatoka huku.
Silali huko.
Twende huko kwa kitanda huko. Hata hiyo maneno.
Mimi nimekumwambia Saidi, hebu toka hapa. Toka hapa kabla mimi napiga nduru.
Eh, mimi hata silali basi, wacha nikae hapo basi.
Sawa, kaa hapo.
Sasa shida ni nini? Una expect mimi nilale peke yangu? Surely. Sio silala peke yangu.
Ita Mary.
Siwezi. Mary hawezi kuja huku.
Kama wewe bado unataka kulala begi yako, ita Mary. Zimo and clear. Kila kitu msichana kazi amekalia kwa nyumba.
Hebu
Mary anakujua sasa wewe anakuja lunch. Mimi ati wewe nalala, enda lala, babake ndo nalipa. Kila kitu babake babake.
Na si ni mimi, kwani kuna makosa hapo?
Hapana sumbua mimi.
Sasa hiyo hata sio kitu ya kufanya ukasirike. Mimi sio ni kitu ya kufanya ukasirike hapo.
Si wale wanaofukuza mimi kwa ofisi yako. Na pia kwa kitanda yako leo mimi bana banda. Zimbo
Ah, basi nitakuja tulale hapo.